Mpenzi mtazamaji, leo tupo katika eneo la Mlangali ambapo mkulima namba moja wa mkoa wa Songwe wa zao la kahawa, Daima Mnyonge Mwashambwa leo atatujuza mengi sana kuhusiana na kilimo cha kahawa na siri ya ushindi wake wa kuwa mkulima namba moja, kwa sababu katika zao la kahawa kuna vitu vingi sana huwa vinafanyika hasa katika kuhudumia na kuweza kupata kahawa bora. Ikumbuke kwamba mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omari Mgumba alifanya kikao na wakulima pamoja na wadau mbalimbali wa zao la kahawa katika wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo mmoja kati ya wakulima wakubwa kabisa katika wilaya ya Mbozi wa zao hili la kahawa tumempata hapa shambani kwake, takribani eka 70 shamba lililopo katika Mlangali. Hiki ni kijiji gani au eneo gani?
Kijiji cha Shaji, kata ya Mlangali.
Yes, kijiji cha Shaji, kata ya Mlangali. Mpenzi mtazamaji, ungana nami mwanzo mwisho ili uweze kujua nini ambacho leo tutakwenda kukifahamu. Ikumbuke kwamba kilimo ni uti wa mgongo na huyu ni mmoja kati ya wakulima. Asante sana na karibu tuweze kutazama.
Kwa jina naitwa Daima Jackson Mwashambwa. Mimi ni mkulima wa zao la kahawa. Nina eka 78 katika kijiji cha Shaji, kata ya Mlangali, wilaya ya Mbozi. Nina eka zingine 50 katika eneo la Ihanda ambazo zote nimepanda kahawa. Shamba langu limesajiliwa kwa jina la Mnyonge Investment Company Limited. Kwa hiyo mashamba yote hayo yanajulikana kwa jina hilo. Ukulima huu wa kahawa ni wa urithi. Babangu mzazi ambaye alikuwa ni mkulima wa zao la kahawa. Kwa hiyo mimi nimerithi kutoka kwa baba. Kwa hiyo mashamba niliyo nayo nusu ni mashamba ya urithi. Maeneo mengine nimekuwa naendeleza mimi. Kwa hiyo nilifarijika sana kuona baba ananufaika na zao la kahawa. Ndio maana niliamua kuwekeza kwenye ukulima wa kahawa. Sasa kahawa yangu inakuwa bora. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba nina bwana shamba wa serikali Mr. Mwakalile ambaye ndiye amekuwa ananiongoza na kunielekeza maelekezo yote namna ya kupanda, namna ya kutunza, kufuata kalenda za utunzaji, namna ya kumwaga mbolea, samadi. Ikishafikia hatua ya kuvuna ni kwamba ninao mtambo wa kukoboa kahawa ambao unakoboa tani 2.5 kwa saa. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kwamba inatakiwa kahawa baada ya kuchuma inatakiwa ikobolewe siku hiyo hiyo, yasizidi masaa 24, iwe tayari imeshakobolewa. Halafu baada ya kuikoboa inapumzika masaa 24 kwenye viungu au factory za kutunzia kahawa. Baada ya hapo inatakiwa uianike katika vichanja vya kahawa kama itakavyoonyesha. Na hapo inatakiwa kukausha maji yote isilale na unyevu, kwa sababu kahawa ikilala na unyevu baada ya kuiosha inavunda. Baada ya hapo, baada ya siku 9 kama unaigeuza geuza vizuri na una katika kiwango kizuri cha kuanika, basi kahawa inaweza ikawa imekauka. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni ushauri wa wataalamu. Ushauri wa wataalamu ndio siri ya mafanikio yangu ya kuwa mkulima bora. Soko kubwa la kahawa liko hapa hapa nchini ambalo linapatikana hapa hapa Mlowo. Wanakuja wanunuzi wanakuja wananunua na pia tunapelekaga Moshi. Wanunuzi huko wanakuja kutoka nchi mbalimbali kulingana na utandawazi. Nilipoamua kujiingiza kwenye zao la kahawa, niliamua kung'oa miti ya zamani ambayo baba alikuwa anailima, ambayo ilikuwa ni nylon, ambayo ilikuwa na magonjwa mengi. Nikaingia kwenye ushauri wa wanashamba ambao walinishauri nianze kupanda miche ya kisasa ambayo ni compact, ambayo nimekuwa naipata kwenye kituo cha utafiti cha Mbimba. Asante. Kutokana na utunzaji wa zao hili la kahawa mwaka 1919 ilipelekea nichaguliwe kuwa mkulima bora wa zao la kahawa kitaifa.
Nilitunukiwa cheti hicho Simiyu. Hili shamba limekuwa pia linatoa ajira kwa vijiji na wananchi wanaonizunguka. Kwa mfano upande wa palizi, upande wa kuchuma, upande wa kupiga madawa, upande wa kwa hiyo hili shamba imekuwa ni msaada. Upande wa kuchuma huwa watu wanaweza kafika 120, 110. Haya, upande wa kupiga madawa wanaweza kufika 20 labda 10 hivi, kutegemea na kazi zilizopo. Alafu pia hili shamba limekuwa ni shamba darasa kwa vijiji vinavyonizunguka pamoja na wananchi wanaonizunguka. Nao wanajifunza kutoka kwangu, nao wananufaika na wanaiga. Naamini kwamba baada ya miaka 5 ijayo eneo hili wote watang'oa miti ya zamani, watapanda miti ya kisasa. Changamoto ninazozipata katika shamba hili ni kwamba bei haziko stable, bei hazijasimama. Kwa hiyo bei zinayumba yumba kulingana na soko la dunia la kahawa jinsi ilivyo. Alafu hali ya hewa pia imekuwa ni tatizo. Unaweza ukatunza vizuri, ukaweka mbolea vizuri, lakini mvua inaweza ikaingilia kati, ikaja mvua ya mawe ikapiga, kwa hiyo ubora wa kahawa pia ukaweza kupungua. Changamoto nyingine ni kwamba umeme uliopo, huu umeme wa REA nilio nao hapa, ni kwamba una changamoto. Ni umeme ambao hauna single phase. Chombo cha single phase ambacho nimewekewa ni cha KV 2, wakati hapa ninavyo vitu vingi ambavyo vinatumia umeme wa single phase. Hili tatizo alinitembelea mkuu wa mkoa aliyepita na aliweza kumwagiza meneja wa TANESCO wa mkoa, aliweza kuja na kumwelekeza tatizo hili. Alikuja na wataalamu na mainjinia, waliweza kulichukua hili swala, lakini mpaka sasa bado ni tatizo. Kwa hiyo pia hii inanikwamisha katika kuboresha ubora wa kahawa. Kwa hiyo ningeomba hili kama ingewezekana, mimi pamoja na jamii zinazonizunguka, kwa sababu umeme ulishafika kwangu tu, lakini jamii wanayonizunguka hawana umeme kwa ajili ya shughuli zingine. Kwa hiyo ambacho ningeomba kwamba tungeboreshewa umeme. Changamoto nyingine iliyopo ni kwamba sisi wakulima wakubwa tunapenda kutanua mashamba yetu. Tatizo lipo kwenye miche. Miche inabidi ununue mwenyewe. Kwa mfano kama mwaka huu nimepanda miche 45,000, lakini imebidi ninunue miche kwa shilingi 300. Na ningeomba serikali ingejaribu kuangalia, kwa sababu kama hatupewi miche inakuwa ni ngumu na wakulima wengi wanakwama miche. Ushauri wangu kwa serikali ingekuwa hivi: sisi wakulima wakubwa tungetengewa, tungeangaliwa namna ya kupata miche. Alafu wakulima wanaonizunguka, wakulima wadogo ambao hili kama shamba darasa, ingekuwa ni vizuri pia serikali.